إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, tukiwa tumo katika mwezi mtukufu, nao ni mwezi wa Al-Muharram, na tumekabiliwa na ile siku bora kabisa ambayo ni siku ya 10 katika mwezi huu, nayo ni siku ya Ashura. Neno Ashura limetokana na neno ashr, na al-ashru maana yake ni 10. Kwa hiyo al-Ashura ni siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiadhimisha na hakuacha kufunga ndani yake. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghayrihi illa hadha al-yawm, yawm Ashura. Sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akipania na kujitahidi zaidi kuifunga siku ambayo kaiona bora kuliko siku nyingine isipokuwa siku hii, nayo ni siku ya Ashura. Siku hiyo ni siku ina thamani, siku ina kheri na fadhila kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya atahari, na atahari maana yake ni kupania, kufanya bidii na kuhakikisha kwamba siku hii haimpiti. Si kwamba alikuwa akiifunga kwa kusadifia tu, bali akifanya bidii ya ziada kwa sababu ya fadhila na kheri iliyomo ndani yake. Ni siku ambayo inafungwa katika historia katika kipindi cha nyuma sana, tokea enzi za jahilia walikuwa wanafunga, na ndiyo siku ambayo waliifanya ni siku ya kuvisha guo la Al-Kaaba na vazi lake, na wakifanya na mengineyo ya kuonyesha kwamba wanaiadhimisha siku hii. Na katika As-Sahihain, hadithi ya Ibn Abbas huyo huyo anasema, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina fawajada al-yahuda siyaman yawma Ashura. Mtume alayhi salatu wasalam alikuja Madina akawakuta Mayahudi wamefunga siku ya Ashura. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, hii ni siku gani ambayo nyinyi mnaifunga? Mnafunga kwa sababu gani na mnasaba upi? Faqalu hadha yawmun adhim, wakasema hii ni siku kubwa. Anja Allahu fihi Musa wa qauma, hii ni siku ambayo Allah amemuokoa Musa na kaumu yake. Wa gharraqa Fir'auna wa qauma, na amemzamisha Firauni na kaumu yake. Musa na wana wa Israeli ambao wamemfuata, waumini ambao walikuwa ni wafuasi wake, hawa waliokolewa. Allah aliipasua bahari na Musa na kaumu yake wakavuka salama. Na albahru katika lugha ya Kiarabu ni maji mengi, hata ikiwa ya baridi. Ni mto Nile huo ambao Allahu azza wa jal alipasua akaweka njia, na Musa akaokoka, na Firauni na jeshi lake wakajaribu kuingia nao katika njia ile kwa ajili ya kumkamata Musa na wafuasi wake, lakini matokeo yake ulikuwa ni mtego wa kuja kuzamishwa. Ni siku ambayo Allah amemwokoa Musa na kaumu yake na akamzamisha Firauni na kaumu yake. Fasamahu Musa shukran lillah, Musa akaifunga siku hiyo kwa kumshukuru Allah. Ina maana ya kwamba ni siku kongwe sana katika ibada hii ya siyam tokea enzi za Musa. Na Musa yumbali zaidi baina yake na Muhammad alayhi salatu wassalam, masafa marefu sana ya muda umepita. Baada ya Musa wamekuja mitume wengi, akina Suleiman na Daud, akina Zakaria na Yahya, na akina Ilyas na Alyasa. Miaka imekatika mingi, na katika muda wote huo ina maana ya kwamba Ashura ni siku ambayo inajulikana historia yake kwamba ilifungwa na Musa. Mtume alayhi salatu wassalam alipoelezwa haya na Mayahudi, Mayahudi wanasema Musa aliifunga siku hii, fanahnu nasumu, na ndio maana na sisi tunaifunga. Akasema alayhi salatu wassalam, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi Waislamu tuna haki zaidi na Musa na tunamstahiki zaidi Musa kuliko nyinyi. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyamih, Mtume akaifunga siku hiyo na akaamrisha watu wafunge. Na alipoulizwa alayhi salatu wassalam kuhusiana na funga ya siku ya Ashura, akasema yukaffiru sanata almadhiya, funga ya siku ya Ashura ni kafara ya mwaka uliopita. Dhambi za mwaka mzima zinasamehewa kwa sababu ya funga ya siku hiyo, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Ina maana ya kwamba siamu ya Ashura ina nusu ya fadhila ya siamu ya Arafa. Ikiwa Arafa ni kafara ya miaka miwili, basi siku ya Ashura ni kafara ya dhambi za mwaka mzima. Mwaka mmoja mwanadamu anasamehewa, katenda mangapi, kaasi kiasi gani, lakini yote hayo yanasamehewa kwa sababu ya kwamba yeye mtu huyu amefunga siku hii ya Ashura, siku ambayo iliwahi kuwa faradhi kabla ya kufaradhishwa siamu ya mwezi mzima wa Ramadhan. Mwanzoni ilikuwa kuifunga siku hii ya Ashura ni faradhi, na hapo ndio Muislamu atajua thamani ya siku ya Ashura kwamba iliwahi kuwa fardhan fil Islam. Katika As-Sahihain, Ar-Rubai' bint Muawidh ibn Afra anatusimulia sahabia huyu wa kike, anasema arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadata Ashura ila qura al-ansari allati hawla al-Madina. Mtume alayhi salatu wasalam alituma wajumbe asubuhi mapema ya siku ya Ashura ili wawahiwe watu. Akatuma wajumbe hao wakatawanyika katika vijiji vilivyo pembezoni mwa mji wa Madina. Kila mjumbe alikuwa anasema man kana asbaha saiman falyutimma sauma, jamani, aliyeamka asubuhi leo akiwa na siyam, basi siyamu yake aitimize. Wa man kana asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmi, na yule aliyeamka akiwa ameshakula tayari, basi aitimize siku akiwa amejizuilia kula na kufunga. Ina maana kwamba aache kula tena na siku aitimize katika hali hiyo ya kwamba naye ni saim. Anasema Muawidh, fakunna ba'da dhalika nasumu, ikawa sisi baada ya hapo tunaifunga hiyo siku na kila mwaka tunaipania. Wanusawimu sibyana na sighara minhum, na tukawa tunawafungisha watoto wetu wadogo. Wanadhhabu ila almasjid, na tunakwenda msikitini. Fanaj'alu lahum lu'bata min al'ihn, ikawa watoto hawa tunawapatia usufi uliopakwa rangi kwa ajili ya kuwapumbaza wacheze na usufi huu ili wasahau jambo la kula, na wao tuliwafungisha pia watoto wadogo. Fa idha baka ahaduhum ala ta'am a'tainahu iyahu inda al-iftar, ikawa mmoja wao anapolilia chakula tunampa wakati wa kwamba tayari muda wa fitr ushafika na jua limeshazama. Watoto walizoeshwa siamu hii, ina maana ya kwamba ni siku ambayo waliikamia Waislamu na watoto pia walizoeshwa, na kheri hii ikawa imeendelezwa. Na ilipofaradhishwa siamu ya Ramadhan ikabakia kwamba kuifunga siku ya Ashura mustahabun istihbaban mutaakida, ule usuna uliokokotezwa wa ziada wa hali ya juu ukabakia katika kuifunga siku hii. Ina maana ya kwamba atakayefunga amefanya jambo kubwa na kheri ya hali ya juu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ya Rasulullah, innahu yawmun tu'adhimuhu alyahudu wan nasara, ya Rasulullah, hii ni siku ambayo Mayahudi na Manasara wanaiadhimisha. Ina maana ya kwamba Waislamu waliona vipi tufanane na Mayahudi na Manasara, na sio mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunavyotakiwa tuwakhalifu hawa. Sasa njia gani ya kuwakhalifu? Mtume alayhi salatu wasalam akasema, fa idha kana al-amu al-muqbilu insha Allah, utakapokuja mwaka ujao nikiishi mpaka mwakani, sunna al-yawma tasi, tutafunga na mwezi 9 vile vile, ili iwe sisi tumefunga zaidi ya siku moja. Falam yati al-amu al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwaka haujaja isipokuwa ukamkuta mtume tayari ameshafariki alayhi salatu wasalam. Na katika hadithi ya Ibn Abbas imekuja, la in baqitu ila qabil, kama nitabakia mpaka mwakani, la asumanna tasi, wallahi nitafunga na mwezi 9 vile vile.
Ila maisha hayakuwepo na mauti akamchukua alayhi salatu wassalam. Na iko hadithi nyingine nasema sumu yauman qablahu au yauman ba'da, fungeni siku moja kabla ya mwezi 10 au baada. Na imekuja riwaya ya neno wa sumu yauman qablahu wa yauman ba'da, fungeni siku kabla yake na siku baada yake. Ndipo aliposema ulama, ukamilifu wa kufunga hapo, anayeweza mwezi mzima kheri zaidi, huyu ndio kapata ukamilifu mkubwa. Na anayetaka kwa ajili ya Ashura basi vyema afunge siku tatu, siku kabla na yenyewe ya Ashura na siku baada yake. Na anayetaka mbili basi vyema zaidi iwe 9 na 10, na ikimpita 9 basi iwe 10 na 11. Kwa nini iwe 9 na 10 bora zaidi? Ibn Abbas alikuwa anafunga Ashura safarini na anafululiza siku mbili kwa kuchelea isimpite. Pengine imekuwa safari refu na mwandamo umemcheza, kwa anafunga siku mbili ahakikishe kwamba ameipata Ashura. Hivyo hivyo imepokelewa kwa Abu Ishaq kwamba alikuwa anafunga siku ya Ashura na siku kabla na siku moja baada yake. Akasema inma fa'altu dhalika khashyata an yafutani, nimefanya hivyo kwa kuchelea isinipite, hofu nilionayo kwamba isinipite siku ya Ashura, nimefanya hivi. Na Muhammad ibn Sirin muawilu ru'a, naye alikuwa akifunga siku tatu inapotokea ikhtilafi ya mwezi wa mwandamo, ihtiyatan, kwa kuhakikisha kwamba ameipata siku ya Ashura, anafanya kiusalama zaidi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni misimu ya kheri na hizi ni fadhail ambazo Muislamu anatakiwa azipanie na aziende mbio, na kheri ikija na fursa akiipata Muislamu hatakiwi kuichezea, kwa sababu mara ngapi fursa hazikurejea tena zilipochezelewa. Ndugu Waislamu, kila mmoja apanie na akimbilie kheri hii na amuombe Allah ampe taufiki na afanye lilokuwa kamilifu zaidi. Akishindwa basi angalau apate kile kiwango cha kwamba na yeye amepata kile kilicho bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, siku ya Ashura ni siku kongwe sana katika Uislamu na ni siku ambayo historia inasema Quraish walikuwa wakibadilisha kuswatul Kaaba, lile vazi la Al-Kaaba, na imekuja hadithi ambayo wameidhoofisha baadhi ulama, ingawaje Al-Baihaqi na wengineo wanasema kwamba imekuja kwa njia nyingi hadithi hii na kutoka kwa kundi katika sahaba. Kwa hiyo pamoja na udhaifu wake, lakini kwa sababu ya wingi wa njia zake za mapokezi, njia zinatiana nguvu juu ya hadithi hii. Mtume anasema man wasaa ala iyalihi wa ahlihi yawma ashura, atakayewapa uwasaa watu wa familia yake siku ya Ashura, akawapa kula nzuri na maisha mema siku hiyo, ausaa Allahu alayhi saira sanatihi, Allah naye atampa uwasaa mwaka wake mzima, atakuwa katika hali ya neema na uwasaa wa riziki. Na ndiyo maana basi ikapokelewa kutoka kwa baadhi salaf kwamba wamelifanya jambo hili. Ibn Uyayna rahmatullahi alayhi anasema jarrabnahu mundhu 50 sana au 60 sana fama raaina minhu illa khaira, tumelijaribu jambo hili kwa muda wa miaka 50 au 60 hatujaona ila kheri na ukweli wa maneno haya. Na Shu'ba naye akasema kama hayo aliyoyasema Sufyan ibn Uyayna, na Yahya ibn Sa'idi naye akasema jarrabna dhalika fawajadnahu haqqan, tumelijaribu hilo jambo tukalikuta kuwa ni haki. Ndugu Waislamu, misimu hii, misimu ya kheri na manufaa ya dunia yetu na akhira yetu, ni misimu ambayo inamtaka Muislamu apanie, akimbilie katika kheri hii na fadhaili hizi. Ingawaje ni siku ambayo Muislamu anaifurahia kwa fadhila na neema na kuokolewa Musa na kuzamishwa Firaun, lakini nao wako wengine wanasema kwamba ni siku ya matanga, ni siku kauliwa al-Hussein, basi wao wanaichukulia vibaya. Naudhu billahi mimma qalu waftarau ala Allah. Mitume wangapi wamekufa na hazikufanywa siku za kufa kwao au kuuliwa kwao ni matanga na misiba. Iweje watokee watu tena waseme kwamba siku hii ni siku ya majonzi kwa sababu kauliwa al-Hussein? Ni kweli Waislamu yanawakuta mazuri na mabaya ndani ya siku moja, yawezekana, Lakini tuangalie kwamba nini mafunzo ya dini yetu na nini mwelekezo wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. As'alullah azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyakum lima fihi hubbuhu wa ridah. اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، وأنت ربنا وخالقنا إله الأولين والآخرين، ندعوك يا ذا الجلال والإكرام أن تصلي وتسلم على رسولك وأن ترضى عن الصحابة أجمعين. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أقبل بقلوبنا عليك وحدك. ربنا إننا نسألك أن تهدينا إلى سواء السبيل. اللهم إننا نسألك يا رب العالمين أن تزوج العزاب من المسلمين. اللهم اهد فتيان المسلمين وفتياتهم. اللهم إننا نسألك أن تنشر الهداية في الأمة. اللهم إننا نسألك أن ترحم الأمة على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.